Mashabiki wa Bongo Flava wameonekana kushtuka baada ya kuona picha za msanii wao Nuh Mziwanda mtandaoni pamoja na video na kuona kama jamaa anakonda hivi bila ya kujua tatizo ni nini. Mashabiki hao wamedondosha comment kadha wa kadha kwenye post ambayo msanii huyo Nuh Mziwanda kutoka TZ alipokuwa akipromote platform zake za mziki, lakini pia kazi zake mpya ambazo zinakuja kama ambavyo wasanii wengine hufanya wakiwa wanakaribia kutoa project zao. Na kipande hicho cha clip ndo kimemwonyesha Nuh Mziwanda akionekana kwenye hali ya kukonda, na hizo ndo zikawa ni comment za mashabiki wa Bongo Flava, na wengi wao wameonyesha kama hawajaridhishwa na hali ya kiafya ya Nuh Mziwanda, huku akimuuliza anafanya nini, mbona afya yake kama inadorota hivi. Lakini kupitia hiyo hiyo video Nuh Mziwanda alishajua kwamba kuna kitu kinaweza kikaongeleka, labda ndo maana akaweka caption, kabla hamjaanza kusema achana na kukonda, nendeni mkasubscribe kwenye YouTube channel yangu Anytime Kinawaka, afu akaandika hashtag moyo. Maybe Moyo ndo ngoma mpya ambayo inakuja kutoka kwa msanii Nuh Mziwanda, lakini mashabiki bado watakuwa wanajiuliza inakuwaje msanii wetu anadorota kiafya na hakuna majibu yoyote ambayo yanatolewa. Na kwa sababu comment za mashabiki zilikuwa nyingi, msanii huyo Nuh Mziwanda akaona isiwe kesi, akamjibu shabiki mmoja ambaye aliandika comment ya kwamba Nuh Mziwanda anahitaji sober house, yani kwa kifupi anahisi Nuh Mziwanda anatumia madawa ya kulevya, ndio maana anahitaji kupelekwa sober house ili asikonde kama hali yake ilivyo. Hiyo ilikuwa kwa mujibu wa shabiki yule, na Nuh Mziwanda akaona isiwe kesi, akamjibu jamaa na kumwandikia kwamba da, inauma ila bro, nikuulize, kwani mimi ushawahi kuniona natumia vitu unavyohisi natumia au kunishuhudia kwa macho yako mpaka ukapata ujasiri wa kusema ya kwamba nahitaji sober house? Au nilikukosea nini mimi kijana mwenzio? Kuwa huru tu, niambie kama ulivyosema nahitaji sober house. Please, niko chini yako, niambie, au mudi yako imekutuma urupoke hivyo? Maana sidhani kama kwenye maisha yako kwamba wewe hujawahi kukonda. Umeona? Kwa hiyo kwa Nuh Mziwanda muonekano wa mwili wake ni kawaida tu, anakonda kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kukonda, ndo jinsi maisha yalivyo. Huo ndo mtazamo, lakini pia ndo majibu ya Nuh Mziwanda kwenda kwa shabiki au mashabiki ambao wanauliza issue ya afya yake. Lakini pia amepost sasa hivi Instagram na kuandika ya kwamba leo nilipaswa kuachia wimbo, ila mashabiki wangu na mnaopenda mimi nitoke nilipo, naomba tumtag @DiamondPlatnumz tupate sauti yake. Wimbo upo, mchawi kolabo ya kupush wimbo, please naomba tusimame. Na kwenye caption akaandika please naomba tags kwake tutoke huku, na waomba sana sana, kwenye mabango mwenyewe siwezi. Huyo ndo Nuh Mziwanda. Kutokana na statement yake anaonyesha kwamba afya yake iko freshi, lakini pia kazi yake inahitaji push ya kolabo, na amemchagua Diamond Platnumz na kuomba mashabiki zake waweze kumtagi Simba aweze kuona na kudondosha sauti kwenye kazi za Nuh Mziwanda. Hopefully hii kitu itatokea na tutaona kolabo kali kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Nuh Mziwanda anytime soon. But for now, mashabiki nendeni mkamtag Diamond Platnumz aweze kuona kazi ya Nuh Mziwanda. Hii ni PJ Classic FM. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare. Tunapatikana Instagram, Facebook, TikTok and YouTube @PJClassicMedia.